Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa nchini Marekani, baada ya volkano ya Nyiragongo nchini DR Congo kusambaratisha familia yao, hatimaye watoto Justin na Justine wakutanishwa na mama yao. Asante UNICEF. Zama za kale si kama za sasa, baini mtoto Angela kutoka Kenya baada ya mazungumzo na nyanya yake, mazungumzo yaliyompatia tuzo ya kimataifa. Na leo basi kutoka mashinani tunamulika kauli ya Marekani na hatua dhidi ya uchafuzi utokanao na matumizi ya plastiki. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 23 mwezi Novemba mwaka 2021 na mimi ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu zilizokuandalia siku ya leo. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa zaidi ya miezi 6 sasa limeendelea kuwatafuta na kuwaunganisha wazazi, walezi pamoja na maelfu ya watoto waliopotezana wakati wakikimbia usiku baada ya kutokea mlipuko wa volkano katika mlima Nyiragongo mjini Goma, jimboni Kivu Kaskazini nchini DR Congo. Lea Mushi anasimulia mkasa wa watoto wawili Justin na Justine.
Mwezi Mei mwaka huu 2021 tulikuletea taarifa hii.
Kwa sasa shirika la Msalaba Mwekundu linaongoza harakati za kuunganisha mamia ya watoto waliotenganishwa na familia zao wakati wakikimbia mlipuko huu wa volkano uliotokea tarehe 22 ya mwezi huu wa Mei.
Miongoni mwa watoto waliozungumziwa hapo ni Justin na dada yake Justine mwenye umri wa miaka 8. Kwa pamoja wanasimulia usiku wa siku iliyotokea mlipuko wa volkano katika mlima Nyiragongo mjini Goma, jimboni Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Siku ya volkano ilitumbukaka, ilikuwa na hakia mukishimu cha waka rouge, tunaona batu mbi bakwakimbia
Siku ilikuwa usiku tulikuwa naona dunia inafanana na rouge. Mimi na dadangu njo tukakimbia juu mubale batu wa mingi nikamkosa kama mamangu ampitia wapi.
na tuko tu sie peke na tushapotea.
Watoto hawa pamoja na maelfu wengine wameendelea kukaa katika malazi maalum yanayosimamiwa na UNICEF, huku timu za kusaka familia zao zikizunguka huku na kule kuhakikisha zinawaunganisha na familia zao. Imepita wiki na sasa miezi kadhaa. Zaidi ya watoto 1,500 wameweza kuunganishwa na familia zao, na wengine kama Justin na dada yake wanasema
Siku ya mingi jezi juu.
Mietu niko apenda nirudie kwetu.
mtafutaye hachoki, na UNICEF hawajachoka mpaka wamehakikisha wamempata mama yao anayewalaki watoto wake baada ya miezi kadhaa na kukumbatia kwa nguvu huku akitokwa na machozi.
Kia raha sana tena kuona watoto wangu wanafika tena kumikono yangu. Mungu awabariki sana, mwendelee na kazi.
Ama hakika subira yavuta heri.
Tumeishi hapa tangu miaka 1950 na katu hatujawahi kushuhudia mafuriko kama haya, amesema mkazi wa jimbo la White Nile nchini Sudan, ambako mafuriko makubwa yamesababisha wakimbizi wa ndani kusaka hifadhi kwa wenyeji wao, huku shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wakiendelea kusambaza misaada ya kibinadamu. John Kibego na maelezo zaidi.
Kukurukakara za wakimbizi wa kambi ya Algana jimboni White Nile nchini Sudani za kupokea misaada kama vile mablanketi, vyakula na madumu ya kubebea maji. Wakimbizi hawa wanawake, wanaume na watoto wamejikuta hawana makazi baada ya mafuriko kuzingira makazi yao na kuathiri watu 80,000 wakiwemo wakimbizi 30,000. Sasa wanaishi kwa wenyeji ambao nao hawajui la kufanya kwa kuwa hawajashuhudia mafuriko kama haya yaliyotokana na mvua kubwa katika jimbo la Upper Nile nchini Sudani Kusini. Yaya Ahmed ni mmoja wa wenyeji ambaye anapatia hifadhi wakimbizi wa ndani.
والله نحن المنطقة دي مقيمين فيها يعني يمكن من سنة كم
Tumekuwa tunaishi eneo hili tangu miaka ya 1950 na tunachoona hivi sasa si hali ya kawaida.
وخمسين، يعني الشيء ده ما حصل.
Mara chache tumekuwa tukipata mafuriko ya ghafla, lakini si kama hivi.
كان بيجي لكن ما بالصورة لأول مرة، يعني يجي بالصورة دي.
Hii ni mara ya kwanza hii inatokea.
Mafuriko haya yamekumba kambi ya wakimbizi ya Algana miezi michache tangu ianzishwe na sasa imetuamana kimbilio la wakimbizi ni katika kambi zingine sambamba na kwa wenyeji ambao nao hawana kinyongo. Sande Rocco naye ni mkimbizi kutoka Sudani Kusini, lakini amekubali kuhifadhi wakimbizi wenzake akisema,
يعني ما فخورين كون انه نحن الناس دي جو في الضيق، وقلنا لازم نساعدهم لانه ناس اخواننا، نحن ناس من داخل بلد واحد معاهم سوا، وقاسمنا معاهم بالفيه زي يوم.
Tunajivunia kwamba wakimbizi wa ndani walipofika hapa tulikubaliana kuwasaidia kwa sababu sote ni ndugu, tumetoka nchi moja. UNHCR inasema msaada zaidi unahitajika ili kuweza kusaidia wakimbizi hao waliofurushwa kutoka kambini kutokana na mafuriko.
Na punde basi ni mashinani, tunakupeleka nchini Kenya ambako waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitoa kauli ya serikali yake kuhusu harakati za kutokomeza matumizi ya plastiki zinazochafua mazingira. Salia papo hapo.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters. You are going to take over the most impossible job on earth.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Naam, ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi na tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo. Kutana na Angela, mshindi wa mwaka 2021 wa mradi wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF uitwao Wisdom Project au mradi wa busara, ambao unashirikisha watoto wenye umri wa kati ya miaka 9 hadi 14 kila mwaka wakishindana katika kuandaa habari zinazohusu haki za mtoto nchini Kenya. Mamia ya watoto wanaharakati wa haki za mtoto waliwasilisha kazi zao za sauti, video na hata makala zilizozidi dakika 2.5. Na mwishoni mwa wiki, siku ya mtoto duniani tarehe 20 Novemba, Angela ndiye alitangazwa kuwa mshindi wa shindano la mwaka huu baada ya kuwasilisha video anayomhoji nyanya yake Joyce Muthoni kuhusu masuala mbalimbali, akilinganisha enzi za sasa na enzi za nyanya yake, akiangalia masuala ya elimu, michezo na hata ujumbe ambao angeweza kuwapatia kizazi kichanga kama Angela. Wasikilize basi katika mahojiano yao haya.
Naitwa Joyce Muthoni na mimi ni shosho ya Angela. Sasa kitambo tulikuwa masomo haikukuwa mzuri, na vile tulikuwa kwa masomo tulikuwa saa ingine tunakosa pesa ya kusoma.
Na siku hizi shule yetu imechange, imekuwa na maclubs, sports, na yenyu ilikuwanga aje?
Yetu ilikuwa na michezo ya kukimbia na mpira. Hizi zingine hazikukuwa sana. Wakati tuko kwa mchezo hatukukuwa na vitu mingi ya kucheza, na tena ilikuwa hakuna mtu anatushika mkono ili tuweze kuendelea. Kwa watoto wa sahii wako vizuri sana kwa sababu kuna magrupu inawashika, na tena saa hii vile kuko digital wanafunzwa mambo mengi.
Na mimi hujifunza na life skill na dance. Na wewe activities gani ndo mlikuwa mnajifunza, yani kulearn ama sports ama games?
Mi kwangu nilikuwa kwa kukimbia. Sasa tunaenda kushindana mahali na mashule. Alafu saa ingine tunatoka kwa mashule tunaenda kushindana kwa uwanja. Kuna uwanja kubwa kwetu inaitwa Gakoigo. Mpaka saa ingine tuna wale wanashida kabisa wanakuja Nairobi. Lakini sasa unaona hakuna mtu anafuatilia nyinyi kama siku hizi. Siku hizi mnajua kufuatilia juu mkijua talent ya mtu mnawashika kabisa na wanaenda mbali. Ni kwa sababu saa hii mi nikirudi mtoto naweza soma sana.
Ni message gani unaweza kupatia watu wachanga saa hii?
Ningewaambia wasikue rude na wakuwe wanaheshimu watu wakubwa na wakuwe watulivu na wasome.
Na sasa ni mashinani ambapo tutasikia kauli ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliyoitoa alipotembelea makao makuu ya shirika la Umoja Mataifa la mazingira UNEP jijini Nairobi nchini Kenya na kutangaza kuwa Marekani itajiunga na mazungumzo kuhusu mkataba mpya wa kimataifa wa kukabiliana na uchafuzi utokanao na plastiki.
Today, we are stepping up our efforts to tackle another pollutant threat to our planet, plastic, by announcing the United States support for multilateral negotiations on a global agreement to combat ocean plastic pollution.
Leo tumepiga hatua na kuongeza juhudi zetu za kukabiliana na uchafuzi mwingine unaotishia sayari yetu, plastiki, kwa kutangaza uungaji mkono wa Marekani katika mazungumzo ya pande nyingi juu ya makubaliano ya kimataifa ya kukabiliana na uchafuzi usababishwao na plastiki ambao unaathiri bahari.
By launching these negotiations at the UN Environmental Assembly in February 2022, our goal is to create a tool that we can use to protect our oceans and all the life that by announcing the United States support for multilateral negotiations on combat ocean plastic pollution.
Kwa kuzindua mazungumzo haya katika Baraza la Mazingira la Umoja wa Mataifa mwaka 2022, lengo letu ni kuunda chombo ambacho tunaweza kutumia kulinda bahari zetu na viumbe vyote ambavyo vinaathirika kutokana na ongezeko la madhara ya uchafuzi duniani unaotokana na plastiki.
By launching these negotiations at the UN Environmental Assembly in February 2022, our goal is to create a tool that we can use to protect our oceans and all the life that they sustain from growing global harms of plastic pollution.
Shukran sana Waziri Blinken kwa hatua hiyo ya Marekani. Nami sina budi kuweka nukta katika HabarizaUN hii leo hadi hapo kesho, lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter rambaza HabarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.